Na Rashid, katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo nimebahatika kuwa naye askofu wa kanisa Katoliki katika dayosisi hii ya Eldoret, Dominic Kimengich, ambaye tunazungumza naye kuhusiana na swala kuu ambalo mnazungumzia hii leo, swala la amani, siasa za amani. Askofu, asante sana kwa kutupa fursa ya kuzungumza nasi. Swala hili la amani, zikiwa zimesalia siku tatu tu kuelekea siku hii ambayo Wakenya wameingoja kwa muda mrefu, uamuzi utakaowaathiri miaka 5 ijayo.
Basi kama vile umesema, imebaki siku 3 tu, alafu tuende tupige kura. Na jambo la maana ni kwamba sisi zote kama wana Kenya, hata hapa Eldoret, tunataka tuende tupige kura katika njia ya amani. Na watu tukiangalia hapa, watu wametulia, wanangojea siku ya kwenda kupiga kura. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi tukiwa wananchi, raia, kila mtu tuko tayari tuende tupige kura, na tunajua kwamba, na tunaendelea kuomba kwamba kura hii, uchaguzi hii iwe ni uchaguzi ambayo itatuletea amani, itatuunganisha sisi zote tukiwa wana Kenya kila mahali katika nchi yetu. So hiyo ndio maombi, na tumekuwa tukiongelea juu ya hiyo kwamba jamani, tuende tupige kura yetu katika njia ambayo itatuletea amani. Tupige kura ile ambayo baadaye sisi zote tutarithika na kusema kwamba kweli tulienda tumepiga kura, na hiyo ndio tunaomba na tunataka kila mahali tuende tupige kura ya amani. Yes.
Na Baba Askofu, wakati pengine kuna machafuko, kaunti ya Uasin Gishu ina mojawapo ambayo bado inaendelea kupona kutoka kwa yale ambayo yalifanyika mnamo mwaka 2007 2008. Njia hii telezi, makanisa ndio pengine mara nyingi nyinyi ndio hubeba mzigo. Ukizungumza na wale ambao ni Wakristo, wale ambao pia wanapenda nchi hii, wito wako ni upi wakati huu? Siku hizi chache tu zimesalia, wengine wanasema wameanza kuhama, pengine wito wako ni upi?
Jambo la kwanza ni kwamba wakati watu wanapokuwa na wasiwasi, the fear of the unknown, hiyo ndio inafanya watu wahame kwa sababu hawajui vile mambo yatatokea. Lakini ikiwa sisi tukiwa wana Kenya, zote tuamue kwamba tunataka kura ya amani, hakuna haja ya watu kwenda, kwa sababu hapa ni nyumbani, hapa ni kwao. Ndio, kama vile umesema katika Uasin Gishu hapa Eldoret, bado watu wanafikiria juu ya yale ambayo yalitokea, bado wako na hizo vinonda, the wounds ya yale ambayo yalitokea, na once bitten twice shy. So unaona sasa watu wetu wanataka hiyo hakikisho kwamba Kenya yetu itakuwa na hiyo amani baada ya uchaguzi. Hiyo tu ndio watu wanataka kuhakikishiwa namna hiyo kwamba kuna usalama, kwamba hakuna jambo lolote ambalo litafuruka hii amani ambayo tuko nayo. Na ndipo kama Wakristo, sisi kama Wakristo tuko na hiyo kazi ambayo tumepewa ya kuwa watu ambao tunaleta amani. Tunasema kwa Kiingereza, we are peacemakers. Every Christian, everybody, we have to be peacemakers, kuhakikisha kwamba mahali tuko, hata tukiwa na majirani, tuhakikishe kwamba hapa tutahifadhi usalama. Na tukiona watu ambao wanataka kuharibu amani, basi pia tujitokeze na kukomesha na kuambia watu hiyo si njia yetu, hatutaki tuchafue nchi yetu, kwa sababu nchi yetu ikichafuka it will affect everybody. Sasa zingine watu wanafikiria haitawa affect, hata wale wakubwa labda wanafikiria they are very safe, kwa sababu it will affect the economy, it will affect the security, there will be a lot of confusion. So ndio tunasema it is our obligation, kila mmoja wetu tuhakikishe kwamba kama kuna mahali ambapo labda tunaona watu hawajakaa vizuri, tutulize, tuongeleshe hawa. Ikiwa sisi tukiwa watu wa kanisa, viongozi, Mkristo wa kawaida, tuhakikishe kwamba mahali tuko tunahifadhi amani, na kama kuna mtu ambaye anataka kuchafua amani, tueleze hapa, sisi hatutaki hiyo, hiyo si njia yetu, hiyo si njia, si Kenya ambayo tunataka, kwa sababu Kenya yetu tunataka iwe Kenya ya amani. Na ninaomba sana, kwa sababu nchi zingine sasa zinatazama Kenya, na tukiendesha uchaguzi wetu kwa njia ya amani, tutakuwa tumetuma signal kwamba we are peace A peace loving nation, and that's what we want. Sisi tumechoka kila wakati, wakati wa uchaguzi kuna mambo ambayo inaharibu amani yetu. So wakati huu naomba sana tuwe watu ambao tumekomaa. Tumekomaa kisiasa, tumekomaa kwa njia ambayo sisi wenyewe tunaishi. Tunajua kwamba ni taifa moja, hakuna mtu ambaye si Mkenya, na hii nchi ni nchi ya Kenya. Kama mtu unaishi Eldoret, hapa ni nyumbani, na sioni kwa nini unatoroka mahali pengine, kwa sababu hapa ni nyumbani, na tungependa tuhifadhi hiyo mazingara ya amani hapa Eldoret, hapa Uasin Gishu, kila mahali katika nchi yetu ya Kenya.
Naam, Askofu, ukimalizia tu pengine katika kaunti ya Uasin Gishu, ukimalizia wito wako kwa Wakenya ambao wamekaa hapa kwa muda huu wote ambao hawataki kuondoka, na pia ukisema jambo la wanasiasa ambao wamekuwa wakizungumza matamshi siku hizi tatu ambazo zimebaki, matamshi yawe ya pengine ya upole, hususan kutoka kwa viongozi ambao wanawania wadhifa wa urais.
Asante sana kwa sababu umeongea juu ya wanasiasa wetu na jinsi saa zingine wanaweza kuongea mambo ambayo inaweza kuharibu mioyo za watu ama kuleta mambo ambayo itagawanya watu. Kwa hiyo ndio tunaomba sana viongozi wetu wa siasa, sisi ndio tutawapigia nyinyi kura, mtueleze tu sera zenu na zote. By now tunajua huyu anasimamia nini, yule anasimamia nini. Kwa hiyo uamuzi ni yetu. So jambo ambalo ni la maana ni kwamba hawa sasa waongee ile lugha ambayo itaunganisha watu wetu, kuanzia rais, deputy, former prime minister Raila, wote waongee lugha ambayo itatujenga sisi, kwa sababu tunapoona wanaongea mambo ambayo hiyo si njia yetu, na hiyo si njia ambayo itatuletea amani. So naomba sana hawa watulize tu, sisi tuko tayari kuwapigia wakura, na tunajua kwamba mmoja wao atashinda, na kama kweli ameshinda kwa njia ya haki, huyu atakuwa rais wetu, hiyo atakuwa rais wetu. Kwa hiyo kutakuwako na yule ambaye atashinda na kuna yule ambaye atashindwa. Na sisi wana Kenya tusifuate njia ile ambayo inatufanya sasa eti sasa hiyo inaleta chuki, inaleta njia ya mafaragano kati yetu. Tunajua kwamba kuna hiyo system, kama kuna mtu ambaye ameshindwa, basi afuate ile njia ambaye katika constitution na njia ya kotini tumeonyeshwa njia ya kulalamika na kupeleka mambo mahakamani kama vile tuliona vile ilifanyika before. So ndio tunasema tufuate hiyo njia ambayo itatupatia amani na haitatugawanya. Asante.
Naam, Rashid huyo ni askofu wa kanisa Katoliki katika kaunti hii ya Uasin Gishu, diocese hii ya Eldoret. Amezungumza mengi, mimi sitaki kuongeza wala kuondoa. Narejesha kwako studio.